Al Kheri Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi na meza kuu kwa ujumla, waheshimiwa washiriki wa kongamano hili muhimu kwa ustawi wa jamii yetu, kwanza kabisa tunazo kila sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye kwa fadhili zake na neema zake amezidi kutuneemesha kila wakati. Miongoni mwa hizo neema ni sisi kupewa taufiki ya kuweza kuhudhuria katika kikao muhimu kama hiki. Hii ni neema kubwa, tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hakika, namna ya pili tunaishukuru BAKWATA makao makuu kupitia kitengo hichi cha Kadhi Mkuu kwa kuandaa jambo muhimu na zuri kama hili. Lakini kama hilo halitoshi, aya ambazo zimesomwa ni aya muhimu sana kwa ustawi wa jambo lenyewe namna lilivyo, na kwa sababu tumeitwa hapa kwa ajili ya kupata elimu, kwa nini ndoa nyingi zinavunjika, na aya hizo zimeanza kwa kusema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Siku zote katika maeneo ya mahusiano, mchokozi wa hilo jambo ni mwanamume, na kimsingi aya hizi ukiziangalia utaona hivyo kwa ndani kabisa, hata katika upande ule wa kupenda, kazi hiyo ni ya kwetu sisi wanamume, na kazi ya mwanamke ni kupendwa tu. Lakini ikifikia mahala mwanamke akipenda ni kujipendekeza kwake, lakini sio kazi yake kimsingi katika kuimarisha mahusiano. Kazi ya kupenda ni ya mwanamume. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Lakini inafikia mahala mwanamke naye anapenda, lakini kupenda kwa mwanamke kunasababishwa na vitu. Mwanamke atampenda mwanamume na akiulizwa atasema kwa sababu anajali. Nampenda mwanaume huyu kwa sababu ana huruma na anafaa kuwa mume wa mtu. Kuna wanamume wengine wamepewa njia mbadala ya kufanya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameieleza, fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Hiyo ndiyo njia mbadala, wafunge, lakini hawatakiwi kuingia katika kuoa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, enyi kongamano la vijana, anayeweza kuoa na aoe. Lakini tafsiri ya wazee walipata kuniambia sio anayeweza kuoa na aoe, bali anayeweza kuishi katika maisha ya ndoa na aoe, kwa sababu wengi tunaweza kuoa, lakini kuishi kwenye yale maisha ya ndoa ndio inakuwa tatizo. Idhan, anayeweza kuishi kwenye hayo maisha ndiyo aoe, asiyeweza tafute njia mbadala ya kufunga ili kumaliza mambo yake mengine. Kwa haya tafiti zinaonyesha ili mwanamume awe mwanamume bora ana sifa sita, na mwanamke, kwa sababu si kila mwanamke anafaa kuwa mke wa mtu. Kuna wanawake wengine pia wametafutiwa njia yao mbadala. Kwa hivyo sisi wanamume tuna sifa sita za kuwa mume bora, na ukiwa nazo hizo sifa sita, kitu kinachoitwa kuvunjika kwa ndoa haitakuwepo. Na kwa upande wa wanawake wana sifa 13. Wakiwa nazo hizo, hakuna mwanamke atakayethubutu kuweza kudai talaka kwa mumewe. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuombe ajalie ili kusudi mkutano wetu huu uendelee kuwa mzuri na wenye baraka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Angalia Al Kheri Online TV.